Go. Yumva, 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 yumva. Kuli kwabona n'amasu amarwiriri luli lwayumba abantu banji bali bafa n'obulwala bw'enfigisi luli kwabona n'amasu amarwiriri luli lwayumba nasombirwe abantu bendigulu bayibagire kumpi.
Hello wandugu, hello wandugu wapenzi. Leo nitagusia nini rapidement kusaidiana kumakazi munyumba. Kushiba marie. Unaona leo niko unaona niko mafiga leo. Leo mafiga niko nachoma. Kama mshaona mimi napenda sana ma video za kuchoma, niko nachoma sausage. Wengine watilia leo niko nachoma nyama ya ngombe, mbuzi, vinachangana ama kondoo. Leo nitachoma kuku. Na hii inafaa nini? Sababu mimi najua kachoma, niko na mkono wa kuchoma. Sijasema kama bibi yangu, saa zingine bibi yangu anachoma, unaona? Lakini kama mimi niko na wakati na mimi najisikia nichome ile siku, mimi nachomaka. Na pia natokana na hamu, kama niko na hamu ya ile kitu na mimi naona bibi iko mshughuli zingine za kutusaidia mfamie, mimi nafanya nini? Mimi nafanya ile kazi, unaona? Sasa leo ni sikuenda kazi, sikuwa occupé, nimeshinda kunyumba. Yeye ameenda msiti kufanya hizo shughuli, unaona, zingine za nyumbani. Niamka nikachoma, nikatia kuku épicé, natia mfuru, unaona? Ama ile ingine video yenyewe mtaona pale, na alienda kitu kingine shughuli, ninachoma, inatusaidia shibote juu sana narudia kule, afaa ugali ama ingine chakula yenyewe tutaaccompagner na hiyo hizo nyama zenye nimechoma, unaona? Ndio hivyo. Inabidi kusaidiana. Si wenyewe tulizaliwa mu nani mkabila, tunatoka kabila la Washi, bibi yangu na mimi. Tunaona kama mwanaume kubashi aingiage mafika. Mais culture nayo inaenda na jiajuster kutokana na gisi dunia iko naenda. Unaona pale? Leo hii batoto ya bamushi wengine banaenda somea mambali kule, banaenda fa biashara kule Maburega, wanangoa seme okay, ama ingine tukamate Burega juu bamushi banaanza enda Burega kwanya na ingine mafasi kubeba hiyo kule sababu wanaenda tafuta oro ama kuuzia mabitu kule, nani mwenye anabapigia kule? Ama sasa wanapiga kule itaba kataza kwa bamushi. Shaba tunakuya leo tunaanza ishi mwa hizi nchi, tunaanza ishi ba célibataire, hakuna wa kusaidia kwa kazi. Wewe mwenyewe unaingia mafika, unaona? Kitu yenyewe mi sikubalianake nayo na siwezi kusupport ni ile ya kusema okay, unaoa bibi anaanza kwambia leo siku yako ya kusukula masani, leo siku yako ya kufula, leo siku yako hiki na hiki. Nafikiri kama mulikala munaongea juu ya ingine mambo, kila kitu ni maongezi. Lazima communication, sio tu communication. Communication ya ni kupasha ile habari, unaambia mtu hiki na kile, mais sama munaikala munapanga hiyo mambo. Juu kwa mfano huu munyumba, kama tapia munyumba inachafuka, kama mimi najua isukula juu sababu saa mimi nilikuwa nafanya hizo zingine ma side hustle, natumika na mtu mwenye andaga kusukuliana matapi mu manyumba, unaona? Si mimi najua chemical gani zenye utachanga humu juu zitoshe uchafu kutapi. Si mimi nafanya ile kazi humu hivi, nishakuwa na mtoto bibambazi anakulaka, anakamata uchafu, anagusagusa pale. Tuko na hizi nyumba zenye ziko na rangi, hizi rangi za maji. Si mimi nakamata juu sababu kwenda kuna sirita sirita uchafu. Inalomba nguvu mwanaume kupanguza mabio windows on your apartment or your house. Hizo ni kazi za mwanaume. Kushusha hiyo mabini ile mabuchafu ile ama kusukumana na ile kitu ya buchafu ile dustbin. Ni kazi za mwanaume unapaswa kufanya hizo. Hii nchi sisema kama ni nzuri kuliko zingine, mekuishi mwa hizi nchi nazo inaenda na humble, unaona hapo?
Ine natuhambo. Sababu nini? Hiyo kwa kutusaidia sasa bibi iko nazala, unaenda kule unaangalia siku nazala, unasikia ile maumivu. Na sasa bibi iko mu buza ile mimba, muendaka kwa hizo marenyo, unaangalia ma conseils zingine inakufanya kabisa uwe mtu. Sasa hii makote positif hii hapa hapa inakusaidia na wewe. Unaanza shika mwanamke sio tu esclave. Sasa wanasemaga mbo bien mimi na comprendre kisi tulikomala surtout Afrika, mwanamke huwa wanamtayarisha sana sana kwenye atenda kubunyumba, jinsi ataishi kule kubunyumba. Wao wanakuwa na ile bahati ya kutayarishwa. Sisi wanaume sijakumbuka siku moja mimi nikala mie babangu anaanza niambia hivi ndio wanakamata mwanamke hivi ndio wana baba wetu abatusaidie kwa ile pete masiku hii generation inakia, na mimi nafikiri ningizaa mtoto mwanaume sasa tunakuwa mwambia hivi ndio munyumba pashwa ishi familia wanachukua hivi hivi nyewe yeye tunamfanya shina tukue wanaume wazuri mu bunyumba ni kutokana peut-être kwanya na Ukristu na mafundisho yetu tunapata kanisani, lakini mugisi tunalelewa sisi wa Afrika vijana banamuke ndio wanakuwa na ile kabisa responsabilité sana sana, ama banabaweka kweli responsabilité kwenye utendao lewa bitakuwa unapashwa ishi na hivi, unapashwa kukamata mwanaume hivi, unapashwa kukamata watoto hivi. Unaangalia kama ulikosoli mafundisho ama ulipata ile mafundisho na wewe mwenyewe undarisha kule mwanamke, ça veut dire que kichwa chako ama ulikutana tu na kuna kwa zingine bahati mbaya, kama vikamate kule kunyumba inakuwa bahati mbaya. Me mie kupiga haikuwa problem, na kupiga yenyewe mimi napigaga ni siku mimi nalamuka mimi najisikia okay, nipige. Okay, huyu mtu yuko nafasi nyingine kazi, mimi naona kwenye atamalizia vile jua tufanyizie chakula, acha ni fake. Kwenye atamalizia kuvalisha ule mtoto ama kufanya nini, jua kuye apanguze buchafu yenyewe mwangikia hapa, acha mimi nife vile. Na situme mapishi, mimi niko na degree mu hospitality management ama hotel management mnaita hospitality management. Unaona hapo ni kusema mambo ya hoteli. Na hii mambo ya hoteli kuna zingine module humo mwa hiyo mambo ya hoteli, module ya food preparation. Unaona hiyo yote maana unafaa hiyo nani ni culinary studies. Unaona hapo culinary studies muko amona munaingia mafiga banda bafundisha mafiga à part théorie, munaingia pia mafiga banda bafundisha gisi ya kupiga chakula. Ndio maana unakuta watu wenyewe walimaliza hiyo hospitality studies bamwa balendaka directement, anaenda anakuwa chef, anaenda piga ama anakuwa manager wa bar restaurant, mimi anajua piga, anaenda tumika ku reception, anakuwa manager wa front desk, ama anatumika mu reservation na booking na hizo zingine department, unaona sales mule mu hoteli. Lakini mimi niko specialist. Unakuta sasa mwami la mwami anasema ah, leo ndafaa i French toast, leo ndafaa i biryani, curry hivi na vile, ile machakula chakula ile majina ya Wahindi ama inapiga ma Chinese ingine machakula spaghetti, unaona hiyo mambo yote. Hiyo yote naijua kwanja. So kama mimi nenda ifanya pale saa bibi kwa mfano anajisikia nachoka, saa bibi mimi napenda naye kwanja relax pale na mimi nifei. Sina kile niko nafanya. Na inakuwa kupiga nayo inakuwa therapeutique. Mimi kama napiga nasikia kabisa ni therapy. Inakusaidia pale ikala kwa pale na wewe. Mimi peke mimi najipigiaka, nimesomea kabisa kupiga. Unasikia? Nimesomea kupiga. Natia video, nikianza video naionyesha pale nimesomea kupiga. CIT, kama unafika Cork unauliza CIT ni wapi, kwa Monster University, nilisomea pale. Après pale sikufuria tena vitu vya mahoteli, nikaingia sasa vitu vya tech supporting, tech support kwenye nasoma network plus A plus maana yake maintenance ya computer, kisha nikasoma network plus, kisha nikasoma visualization na cloud computing, na Windows Server nao tukaongezea na ile nyingine mambo. Na après pale nikaongezea tena graphic designing, na Adobe, unaona Adobe Illustrator, Photoshop, unaona hapo Premiere Pro, vile vyote. Ça veut dire leo video yenyewe mimi nafanya Kutakuwa kuchoma, kutakuwa nini. Yo iko so huyu jamaa mimi napenda piga, mimi napenda piga. Ni therapeutic kwa nishawaambia, mimi napiga kai kwa kusema nisaidie, nifurahishe. Na utekala pale kwa kufa njala, bibi alienda kufa zingine kazi ama alienda kazini, anarudia we mwenyewe ukufe tu na njala hapo. Unafuata quelque chose unamwachia na anafanya anakuwa kula hapo. Ama uko na batoto pale kunyumba, batoto benye abayakomana na bayapika, unawapigia msosi, eh? Unawapigia msosi, haitakupunguzia kuwa mwanaume, haitakupunguzia kitu hata. Kwa mwenyewe una benefit sababu umekula, umetumia, eh? Unasikia hapo? Okay? All right, let's go. Mfuate hizo video niko nafanya mapishi.
Nataka kufanya, nataka kuchoma nyama. I'm gonna put in the oven, yeah. Saya kuna vya kuhakikisha mama kala sai kudéranger wa jirani na harufu. Nikitia hata ku balcon, eh. Yeah. So what I'm gonna do, I'm mixing goat. No, not goat, but lamb and beef. Yeah.
So hapa gisi mnaniona niko na katakata hizo nyama vipande vipande, kisha ni change viungo. Mtaona gisi ninavyo progress viungo vya namna gani nitachanga. Lakini kwa mafasiri tena zaidi, kama mnaona nimezungumza mimi kufanya mambo ya hospitality. So na sisi wote tunajua na kwa utafiti na historia kama wapishi wale wa chef wakubwa ulimwenguni ni wanaume. Wale wa chef ambao wako na hizo award banapatiaka nani zawadi, sio zawadi lakini kuna hiyo cheti ambacho wanapatiaka wapishi wa chef wakubwa, inaitwa Michelin Star. Hii Michelin Star ni kidhani imeanzia huku Ufaransa, ni huwa wanapatia wale wa chef ambao wanajua piga kabisa.
Ngoja ndio vile, as you saw me doing, mimi nataka
Na restaurant yako ama hoteli yako ingikuwa na chef mwenyewe kuna hiyo Michelin Star ama na hapo unapata clientele kubwa.
nyama itachoma, itatumia mchungu kwa so mimi nachoma na kondoro
So unakuta wa chef ambao wako na hizo Michelin Stars ni wanaume.
na ngombe, mimi nachanga, unaona. So what I do most of the time is nachanga
Wanaume ni wapishi wakubwa, tunajua fanya mapishi kabisa. Okay?
changa nyama
Unaona si mambo ya kuleta haya ama aibu kwa mwanaume kuingia kwenye mafiga.
chini na pale anasokazi asema tumwachie, atatia ingine mnini.
Si jambo la kushangaza, si tabu. Sababu zingine culture huwa zinakataza, lakini kama unaingia huko kwa kusaidia familia yako, kwa kujisaidia pia wewe mwenyewe.
This one used in I started with piri piri, but piri piri seasoning, and that's garlic we put in a blender, and yeah. So I use the English mustard and not the French one. I like to mix the flavor. And then we use, I'm not a big fan of Maggi, cube Maggi, but yeah, try that one. But I'm a big fan of this Shichebo here, Jikelele. In Southern Africa, they use this one. And yeah, and I'm gonna put a little bit of salt. Salt for table and cooking, yeah. And that's it. Parsley and stuff. I'm not a big fan. My wife is, but I'm not gonna use that. I don't like that. So I put no. I don't know why she bought this one. I'm gonna try and put this one for her and see. So I'm gonna just use this and add a little bit of salt after, like, because this so no salt. Hakuna salt, mommy. So that's it. We're gonna cover it for like a few minutes and then put it in the oven. See you when I put it in the oven. I love meat. I don't know how some people have problem with us eating meat and enjoying meat. I don't understand people. I don't understand them. Seriously, I don't. I'm gonna add some more garlic inside there. Ooh, I love garlic. So that's how it looks like. That's how it looks like. So I'm gonna cover it and then let the seasoning suck in. And yeah, I think I'm gonna add some lemon. Yeah, just to help. Like instead of using water, I'm gonna put some lemon inside there. Okay. So I don't know, you can't see anything, but it's seasoned. I don't know. So chip I put on 200, and yeah, I'm gonna be changing the